Timu ya USM ya nchini Algeria imefanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika mwaka 2022 na 2023 kwa faida ya goli la ugenini licha ya kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Yanga katika mchezo wa fainali mkondo wa pili uliopigwa kwenye uwanja wa Stade du 5 Juillet, na huu ni ubingwa wa kwanza kwa USM kwenye mashindano haya. Lakini pamoja na matokeo hayo, wananchi wametoa mfungaji bora wa michuano ambaye ni mshambuliaji raia wa DRC Fiston Mayele aliyefunga magoli 7, lakini pia goli pekee la beki wa kulia wa klabu hiyo Djuma Shaban alifunga kwa penalty, lakini halikutosha kuipa ubingwa timu ya Yanga ambayo ilipoteza kwa magoli 2-1 katika mchezo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam Mei 28 na kufanya matokeo ya jumla yawe 2-2. Ila kikanuni USM inanufaika na kuwa na idadi kubwa ya magoli ya ugenini. Hii ni fainali ya pili kuchezwa kwa vilabu vya Tanzania baada ya miaka 30 kupita tangu walipofanya hivyo klabu ya Simba mwaka 1993 ndio imekuja tena kucheza leo timu ya Yanga, na watu mbalimbali wameonekana kuisapoti timu ya Yanga, lakini pia kuipongeza kwa kile ambacho wamekifanya. Of course Yanga wameupiga mwingi na watu mbalimbali pia wameonyesha kusupport, lakini pia kushow love kwa kile ambacho Yanga wamekifanya. Na miongoni mwa wachezaji kutokea timu ya Yanga ambao wameonekana kufanya vizuri lakini pia kupongezwa na watu tofauti tofauti ni pamoja na kipa kutokea timu ya Yanga anayefahamika kwa jina la Diarra baada ya kutoa penati ambayo ilipigwa ndani ya mchezo wa pili. Lakini ikumbukwe kuwa goli la kwanza timu ya Yanga ilipata ambapo alifunga Djuma Shaban kwa penati ikiwa ni dakika ya 7. Kwa hiyo tutaona vile ambavyo wamefanya vizuri, lakini pia wameonesha kujituma. Watu tofauti tofauti wameonesha kusupport na kufuraha kwa kile ambacho Yanga wamekifanya, miongoni mwao akiwa pia ni Diamond Platnumz. Katika Insta story ya kwake ameenda pale akaandika, either tushinde ama tufungwe, lakini huyu goalkeeper Diarra akirudi tu nina zawadi yake, mtaniambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Na watu wa karibu pia wa Diamond Platnumz akiwemo Baba Levo ameingia pia katika Instagram account ya kwake na kuandika kwamba kuna dalili za Diamond kumpa milioni 100 kipa wa Yanga. Sasa tunafahamu Baba Levo ni miongoni mwa watu wa karibu sana wa Diamond, pengine tukaja tukaona kitu kama hicho au iko vipi. Lakini pia watu tofauti tofauti wameonyesha kumpa hongera goalkeeper wa timu ya Yanga kipa Diarra kwa kile ambacho amekifanya kutoa penalty ile. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa akidhania ama akifikiria kwamba kitu kile kitatokea. Na hata mashabiki pia wa Simba wameonyesha kutoa kongole kwa watani wao. Of course Yanga leo wameupiga mwingi, lakini pia wametoka kiume, wamepambana kiume, wamepambana kishujaa. So kwa taarifa zaidi usiache kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kupata taarifa zote ambazo zitatokea.